Mimi nafikiri haitakiwi kuwa muda wa hotuba nyingi. Mheshimiwa Naibu Waziri amezungumza vizuri. Muhimu sana ni tunawapa hongera nyingi sana kwa kweli, hamjaivusha tu Simba, wapenzi wa Simba, lakini mmeivusha Tanzania. Kama tulivyosema, hii tunavuka, na mimi naamini tumevuka kwenda nusu fainali, lakini tunachokitaka sasa hivi tunataka kombe la shirikisho. Kwa hiyo tunaamini hiyo kazi mnaiweza, sababu tunayo, uwezo tunao na nia tunayo. Kwa hiyo kama mnavyo wenzetu wamefika fainali lakini wameshindwa kulichukua. Sisi kwa sababu tunajulikana kwamba nchi hii ndio sisi wa kimataifa, sisi tunakwenda kuchukua. Sasa hivi kauli yetu sio tutavuka, sasa hivi kauli yetu tunalichukua.
Ili tunabeba.
Ili tunabeba.
Asante. Simba ubaya. Mimi nafikiri leo sio siku ya hotuba, ila kwa kweli it was hard but we made it. Congratulations brother and the viongozi wote wa Simba. Na nikiwa kama kiongozi na tumeweza kufika, tumefanya vizuri, niwapongeze sana viongozi wote wa Simba Sports Club, lakini wachezaji wote na timu ya ufundi. Kwa kweli bahari kubwa huvukwa, na kwa kweli tumevuka kwa kishindo. Kwa hiyo kilichopo mbele yetu ni kulitaka kombe, na yes we can. Tunaweza kulipata na Mungu atatusaidia. Sasa kwa furaha ambayo tuliokuwa nayo, na mimi kama kiongozi nitakabidhi milioni 5 kwa viongozi kwa ajili ya wachezaji. Asante sana, Mungu awabariki sana. Asante sana.
Captain. Haya. Jamani, sawa.
Mimi naitwa International Evangelist Alphonse Temba, ni mwinjilisti wa kimataifa na ni Mtanzania. Mungu alinionyesha kwenye maono Simba inashinda. Na sijawahi kuja uwanjani. Ni mara ya kwanza kuja leo, na hata wakina Peter walikuwa wananisaidia, walichelewa tu kufika wachezaji. Simba mnashinda na Mungu ameifanikisha Simba. Namshukuru Mungu, dini zote inaiombea Simba, rais wetu anaifanyia kazi Simba, na Watanzania wote tunainua Simba. Na vipawa vikubwa vya uchezaji vitatoka Simba hapa. Simba nguvu moja. Simba nguvu moja. Asante sana.
Haya. Simba Jamani, tunaomba tusiweke hadithi nyingi.
nguvu moja.
Mheshimiwa Waziri, sisi kwa niaba ya wanasimba wenzangu wote na wachezaji wote tunakushukuru kwa kufika kutusherehesha, lakini tunaomba sana wewe Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini pia na Mheshimiwa Waziri ambaye umekuja kuwakilisha Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, mtufikishie salamu zetu za shukrani kwa serikali. Tumepata ushirikiano wa kutosha kote tulikopita, na tunarudi tena Misri. Tunashukuru sana, maelekezo ambayo yamekwenda yanatusaidia, lakini kipekee tunawapongeza wachezaji wetu kwa kazi kubwa waliofanya. Lakini mimi ninawashukuru wanasimba wote waliokuwepo hapa Tanzania na waliokuwa nje ya Tanzania. Ushiriki wao katika kuitakia heri Simba ndio umefikia hatua ya kutufikisha katika hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo tunaomba mtufikishie salamu zetu za shukurani kwa Mheshimiwa Rais. Sisi huwa tunapambana kuhakikisha kwamba tuna win game naturally, kwa maana timu yetu ina perform, tunapata matokeo. Wale ambao wanasema sisi tunakwenda tunaishia kati, tangu uhai wa uwepo wa timu yao wameweza kufanya only once. Sisi Simba hii ilikuwa ni mara ya 10, lakini tunamshukuru Mungu kwamba tumeweza kufanikiwa. Kwa hiyo tunashukuru sana. Captain, zile ahadi nyingine zote ambazo zimetolewa zitakusanywa na tutakuja kuzifanyia kule kwetu kwa ratiba ambayo tutakubaliana na benchi la ufundi. Mwisho tunawashukuru sana, tunawatakia heri nyingi, mrudi vema, lakini nisiwe mwizi wa shukrani. Wachungaji, maaskofu, maparoko, mashehe wa madhehebu mbalimbali tumeshirikiana nao kwenye kuomba, kwenye kushiriki na katika hatua hiyo. Lakini kwa kimsingi hasa nimshukuru sana, namshukuru sana Father Kakoko ambaye ilikuwa tuko naye tangu tumeanza, lakini pia tunamshukuru mchungaji, sijasikia wana wazifa wake, ataniwia radhi kwa kutokutamka vizuri, Mwamposa, ambaye ameleta wachungaji tangu tumeanza hizi, na kaka yetu hapa ambaye yeye ni mwinjilisti wa kimataifa. Wote tunawashukuru.
Shehe wetu wa mkoa tulikuwa naye na yeye tuko naye siku zote. Kwa shehe, tunamshukuru shehe mkuu kwa dua na maelekezo, maanake sio dua peke yake na mambo mengine wao wanayoona wanatuambia.